Kwa majina naitwa Rosemary Bonanza, kama nilivyotaja ni jina langu maarufu sana, na muda sio mrefu nitazindua jina la Bonanza. Nitafanya uzinduzi wa jina hili la Bonanza kwa sababu lina siri iliyojificha ndani yake ya mafanikio. Kwa hiyo ni jina ambalo napenda kulitanguliza.
Kila jambo lina mwanzo wake, lakini pia ukimwona mtu yoyote aliyefanikiwa alikuwa na ndoto. Tumekuzoea kukuona katika masuala mbalimbali ya kijamii au ukijihusisha. Sasa leo hii tunataka kujua nini haswa ndoto ya Rose Bonanza kwenye maisha yake, yaani unatamani uwe nani wewe?
Kwanza kabisa, ndoto ambayo nahisi kama nilipoteza, sijui bado itaendelea kuwepo kadri miaka inavyozidi kwenda, sijaelewa. Lakini unapokuwa umepoteza malengo yako ama umepoteza sehemu ya ndoto yako, ni kama vile umepoteza dira. Kwanza kabisa katika maisha yangu nilitamani kuwa mwanasheria, kama si mwanasheria basi kuwa mpelelezi ili kuisaidia serikali. Lakini napokuwa mwanasheria ni kuwasaidia wananchi au jamii wale ambao hawajui sheria. Lakini kwa bahati mbaya sikuweza kuendelea na elimu ya juu ambayo ingenifanya mimi nifikie ndoto yangu nilionayo. Kwa hiyo ndoto nilionayo mpaka sasa hivi ni kuwa mwana mitindo, ni kuwa mjasiriamali mkubwa mwenye maono makubwa.
Niliwahi kukutana na swali moja, mtu mmoja aliwahi kuniuliza kwamba hivi nje na sanaa, lakini pia nje na siasa kama tunavyomuona Rose Bonanza, maisha ya Rose Bonanza nje ya hivi vitu yako vipi yani?
Okay, mimi niseme wengi wananiuliza na sio huyo mtu mmoja, tunajua ni wengi wanajiuliza sana. Moja kabisa ni msanii kama nilivyojitaja, lakini pia mimi ni mjasiriamali. Mimi nafanya biashara za aina mbalimbali. Kwa wale wengine ambao wananifahamu, nimewahi kufanya biashara za mama ntilie hapa hapa Geita, nimefanya biashara za mbalimbali za kuuza uji ambao niseme ni mama ntilie kwa ujumla, na sio nimeacha. Kuna muda natamani kuwa tena mama ntilie na nitaendelea kuwa, lakini mimi nafanya biashara kuuza nguo za watoto pamoja na nguo za watu wakubwa. Kwa hiyo nyuma ya sanaa kuna biashara hiyo ya mavazi.
Nini hasa malengo yako hasa binafsi nje ya shughuli ambazo unazifanya za sanaa na siasa? Yaani malengo yako katika mwaka huu pengine ni yapi?
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima tena leo tumefika 2019, mimi na familia yangu na jamii kwa ujumla. Lakini malengo yangu makubwa ndani ya mwaka huu, moja kwanza ni nami kukuwa na kibanda changu cha nyumba, yani nyumba ambayo nitaishi mimi na familia yangu. Wengi wamekuwa wakinitabiria mema niseme, kwa sababu nikikutana na watu na muonekano nilionao, wengi hufikiria, uniuliza, Rose, huku unakoishi ndio ulikojenga? Kwa hiyo unajikuta na huwa sikubali, huwa naambia hapana, sijajenga ile, ipo siku nitajenga. Hapana bwana, muonekano wako unaendana kama vile mtu anayemiliki bonge ya jengo, umeona bonge la jengo. Lakini mara nyingi sana nashindwa namna ya kuwaweka wazi moja moja kumfahamisha. Kwa hiyo nafikiri ndani ya mwaka huu Mwenyezi Mungu akinijalia uzima na akanibariki vizuri katika shughuli zangu, nitakuwa na lengo kubwa la kuanza ujenzi wa nyumba yangu ya kuishi mimi na familia yangu.
Ya mimi niseme nishukuru sana kwa baadhi ya hayo mambo ambayo umeweza kuzungumza na mashabiki zako ambao walitaka kujua Rose ni nani nje ya siasa na nje ya sanaa zaidi. Labda pengine neno la mwisho kwa watu ambao wanafuatilia kazi zako, harakati zako, unawaambia nini kwa huu mwaka ambao tayari tumekwisha kuanza?
Niseme tu kwamba niwaambie tu kwamba moja, kwanza sasa hivi tufanye kazi kwa malengo. Na mimi nasomesha, mfano mimi na watoto nawasomesha. Kuna mmoja yuko kidato cha tatu anaingia cha nne mwaka huu, na mwingine anaingia kidato cha kwanza, na wengine wako shule za nani madarasa ya kawaida ya chini kuanzia la nne, la no, la tano na kushuka.
Kwa hiyo tuwekeze malengo yetu kuwasaidia watoto ili waweze kufikisha malengo kama, yani kutimiza ndoto zao. Mimi ningekuwa labda ningepata mtu wa kuweza kunisomesha, nafikiri na mimi ningekuwa mtu mmoja mkubwa sana, au pengine ningekuwa mbali kimaisha kulingana na ubunifu nilionao, kulingana na maono nilionayo. Lakini sasa nimeona ni nani ambaye anaweza pengine akafata nyayo zangu. Nimeona basi niwekeze kwanza kwenye elimu kwa watoto wangu. Lakini pili lingine, ninawahamasisha watu sasa hivi tupunguze kutumia vilevi, kwa sababu tumeona pia vinachangia kudidimiza nguvu ya taifa, hasa vijana. Nimeona vijana wengi wamekuwa wakitumia vilevi aina ugoro, wakitumia vilevi vikali ambavyo vinawafanya wapoteze dira ya maisha, wapoteze nguvu kazi ya maisha, kwa hiyo ya taifa. Kwa hiyo mimi naomba tu ni washauri wa Tanzania wenzangu kwa ujumla, hebu sasa tutafakari, tuwe na taifa lenye nguvu, tuwe na taifa lenye vijana wachapakazi, tuwe na taifa ambalo lina malengo ya kufikia uchumi wa viwanda. Umeona? Kwa hiyo nasaha zangu kwa taifa letu hasa vijana.
Mimi nashukuru sana, nikutakie kila la heri.
Asante.